Amen. Ya, namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tulikuwa na ibada maalum na somo linasema njooni muone. Somo hili ni mpana sana, na hata Yesu mwenyewe alianza kuwaita wanafunzi akijifunua kwa hekima sana, ili ajifunue kwamba yeye ni nani. Na tunaendelea na somo hili kwa ngazi kama tatu tofauti, zina hatua kama tatu. Njooni muone, tunamwona yule mama Msamaria, yule mwanamke kahaba wa Samaria, wakati anakutana na Yesu, alipomwambia mambo yake, akaenda kuhubiri Injili ya kuwaita watu kwa wote wa Samaria, wakaweza kusikia neno la Mungu kwa wakati mdogo sana, sababu yule mama alikutana na Yesu saa 6 mchana mpaka kufika saa 10 mji wote wa Samaria uliweza kusikia neno la Mungu. Sio yule mwanamke Msamaria, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 nitaisoma pale, tutaona namna gani yule mwanamke kahaba akiwa ametoka nyumbani kwenda kuchota maji kisimani katikati ya jua, katikati ya jua alikutana na Bwana. Lakini baada ya kusikia neno la Mungu, yule mwanamke Msamaria aliuacha mtungi. Alipoacha mtungi, akaenda kutangaza habari njema. Tatizo la leo, watu wengi hawajaacha mambo yao, wameshikilia vitu, wameshikilia mambo ya asili. Badala ya kuacha yale mambo, ndipo karama na uwezo wa Mungu unaingia ndani mwao. Kwa hiyo watu wengi maisha tunayoyaishi wanazuiliwa na maisha ya mambo yalikuwa kama kikwazo kwa ajili, yamekuwa vikwazo kupokea nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ninawaasi watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu, maisha tunayoyaishi tumpe Mungu kipaumbele zaidi, ili tuone utimilifu wa Bwana, tuone nguvu ya Bwana, tuone hekima ya Bwana, tuone busara ya Bwana ziingie ndani mwetu, tukapata kumzalia Bwana matunda. Kwa hiyo nataka niwaandae watu wiki la kuanzia kesho, yale yote yanayofanya watu washindwe kuona nguvu za Mungu, yale yote ambayo Bwana ambaye anatamani watu wakamzalie Mungu matunda, sharti tuache mambo yetu ya asili, tuache mabaya, tuache fitina, tuache wivu, kama ilivyotuagiza kitabu cha Galatia, tuenende kwa Roho, tusienende katika mwili. Tukienda katika Roho hatutakuwa chini ya sheria. Watu wengi sana tuko katika sheria ya mwili, tunatembea na mambo ya maumivu kwenye mioyo yetu. Nataka niwaombe watu wa Mungu, tukisoma Galatia sura ya 5 mstari wa 22 kwa habari ya kuenenda katika Roho, nami nawaombe nitasoma katika jina la Bwana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha na amani. Tukienenda katika vitu hivyo, tutamzalia Mungu matunda yatokanayo na toba ya kweli. Tukienda katika sheria ya mwili kama Galatia inavyoongea sura ya 5 mstari wa 15 anasema, mkiongozwa katika Roho hapo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafanana na hayo. Haya yote watu wa Mungu tukiyaacha, hakika tutaziona nguvu za Mungu. Kwa ninawaasi kanisa la Bwana, ninawaasi wa Pentekoste wa leo, tuache wivu, tuache hasira, tuache mabaya, tumgeukie Mungu, tutazipokea nguvu za Bwana, tutamwona Mungu. Maana Biblia inasema kwamba wamngojao Bwana watapokea nguvu nini? Mpya. Nguvu mpya ni zile roho, miungu mitakatifu, yaani hekima, maarifa, roho kumcha Bwana. Hizo ni miungu ambayo inasema ni nguvu mpya. Hizo lazima zitaingia ndani mwetu, tutamzalia Bwana matunda. Na Mungu awabariki na watakie maandalizi mema ya ibada ya wiki la kesho. Shalom, shalom, na Mungu awabariki sana. Amina.